Simba hii nyepesi kuongoza, inajikaanga na mafuta yake yenyewe. Watu wanaweza, wako watu wana plani nyingi za kupata hela bila kumtegemea mtu kwa kutumia brand ya Simba. Lakini kuna watu wanataka kujificha chini ili watu angamize katika Simba yetu. Mimi nasema ifike wakati sasa mkate uwe mkate, chungwa liwe chungwa. Huwezi kuniambia mimi mkaa safi unapatikana hapa wakati kitu kichafu. Andika mkaa bora au mkaa unaowaka vizuri unapatikana hapa. Kitu kichafu unasemaje kisafi?
Julio, uliwahi kuzungumza kusema kwamba hii Simba hii ukipewa wewe pamoja na Matola inabeba ubingwa. Bado unasimama na hii kauli?
Kabisa, kwa sababu tunaijua Simba, tupate sapoti zingine zote ambazo wanapata watu wengine. Hilo jambo litakuwa wala haina shida lolote. Lakini sisi tunapokuwa kwenye timu hatupewi sapoti. Lakini wakija wazungu wanawapa sapoti kubwa ambazo zinakwenda kuwapelekea kufanya kazi kwa urahisi na wanaonekana makocha lakini hamna kitu chochote. Mimi nataka nikwambie makocha wazawa wengi wana uwezo lakini hawataki kuaminiwa. Leo hii mtu kama Mecky Maxima ana uwezo mkubwa sana. Ukienda kuzungumza mtu kama Matola, kakaa na makocha chungu mzima, kafundishwa na makocha chungu mzima, anakuwaje ana uwezo? Ana uwezo mkubwa. Leo hii watu wanakuambia Julio sina uwezo vipi? Mimi nimecheza club level, national level, professional level. Mimi ndo kocha wa kwanza kukaa na wazungu wote wa Simba. Nawezaje kuwa mimi sio kocha? Nimekaa na Waswahili kina Marehemu Mziray, nimekaa na Marehemu Fili, nimekaa na kina Benziski, nimekaa na kina Moroto, nimekaa na walimu kadhaa. Sasa hili bichwa au buyu kama mimi nitakuwa sio kocha? Sasa watu waache fitna. Time nyingine hatutaki kusema, tunakuwa tunavumilia. Lakini kuna watu wanataka kusema haya ninayosema mimi, hawawezi kusema. Mimi nasema Simba imegarambuka, ina grupu mbili. Grupu la viongozi hawana nguvu, hawawezi kusema kitu kikawa. Ndio maana upande mmoja una nguvu. Mimi nishawaambia juzi janzo la kumwambia hivi, kama Matola yupo pale mnaona mtaka kumchukulia kocha mwingine, basi bora mumuite Janza. Janza ni kocha ambaye mzawa, kwa maana kwamba ni Mswahili, lakini ni instructor wa CAF mwenye uwezo mkubwa. Akija kufanya kazi na Matola kwa philosophy ya Simba anaweza akafanikiwa angalau jambo likaenda. Lakini nilimwambia mmoja wa kiongozi, sitaki kumtaja jina, upande wa huku, akasema bwana, hatuwezi kusema letu kule sisi likasikilizwa. Sasa hiyo Simba gani? Wakati sisi ndo tumetoa mtaji, alafu wale kule waje wao wakae na nguvu kuliko sisi. This is bullshit you Simba guys. We have to change this attitude.